Hatuogopi kwa sababu tunacheza na Yanga, ila tunakwenda kwa sababu tunacheza na timu iliyopo kwenye ligi. Ndio kitu ambacho tunajiweka kwamba lazima tucheze nayo, na wachezaji kwamba wengi ambao wanacheza wamecheza, wamekutana mara kwa mara, lakini tumejua kwamba ni mechi ngumu na tutapambania.
Bila shaka kikosi kimetoka Mbeya na kiko Dar es Salaam sasa hivi.
Sahihi kabisa.
Vipi na wewe umeshafika Dar es Salaam?
Yeah, nipo mjini.
Vipi mipango ya kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga?
Ya, tumejiandaa, ndio maana tumefika Dar es Salaam. Tunaendelea kufanya maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea mechi ya kesho kutwa dhidi ya Yanga. Sio itakuwa mechi ngumu, sio mechi rahisi. Tunalitambua hilo kwamba tunaenda kucheza na timu ngumu, timu iliyojipanga, lakini timu iliyojiimarisha zaidi upande wa benchi na sehemu zingine. So, lakini na sisi tunachukua kama tension fulani kwa ajili ya kukabiliana nao. Tena itakuwa mechi ngumu, lakini itakuwa mechi nzuri ambao wote tunaenda kutaka pointi tatu.
Na pengine kwa Tanzania Prison kuelekea katika mchezo huo, pengine kwa upande wa wachezaji wenyewe wakoje, mmewaambia nini? Kwa sababu ni mechi kubwa sana ambayo kila mchezaji anakuwa anatamani kuicheza mechi ya aina hiyo. Kama viongozi, mmewaambiaje wachezaji wenu
Ukubwa wa mechi labda kwa sababu unacheza na timu ambazo zina mashabiki wengi, lakini sio wageni kwa ajili ya kucheza na hizi mechi. Na ukiangalia Prison sio timu ya mwaka huu, ni timu ambayo ipo kwenye ligi kwa misimu mingi. Kwa na wachezaji wengi waliopo Prison, asilimia kubwa wengi ni wazoefu. Kwa wamezicheza hizi mechi nyingi sana, ziwe ugenini, ziwe nyumbani, ziwe uwanja wa Mkapa na viwanja vingine. Kwa ni maana hata kwenye uwanja huo wa KMC kesho kutwa Kinondoni tunaenda kupambana vizuri, kwamba anaenda kucheza mechi ngumu. Kwa wachezaji psychological tunawajenga kwamba psychology wakaenda kupambana, japo tumevurunda mechi nyingi, lakini tusiende kama watu wanyonge, lazima tuende kama watu ambao tumejiimarisha kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya mechi hiyo.
wakati mkijitambua kwamba mko katika nafasi ambayo sio nzuri sana katika msimamo wa ligi, mkiwa na pointi 11 katibu, na pengine sasa ni kitu gani ambacho mnakifikiria katika mchezo huo, kwa sababu na kabisa ni mchezo ambao hata nyewe wenyewe mnautambua kwamba ni mgumu?
Na sio kwamba nafasi sio nzuri sana, nafasi ni mbaya, sio mbaya sana, ni mbaya. Kwa sisi tumechukua kwamba nafasi position inavyoonyesha ni mbaya, lakini haijikatisha tamaa kwa sababu ndo raundi ya kwanza inaisha inaelekea raundi ya pili. Kwa sisi kama viongozi na wachezaji na benchi kwa jumla tumechukua kama ni mechi moja very crucial kwa ajili ya kupambana kuanzia kupata pointi 3, kushinda pointi 3 hata pointi 1. Lakini kikubwa ni kwamba tunaenda kucheza uwanja ambao inawezekana na itakuwa mara ya kwanza kucheza ligi kwa sisi, lakini nadhani wenzetu itakuwa mara ya pili kucheza ligi. Kwa hiyo ni imani kwamba na viwanja vya aina hiyo tumevicheza sana, lakini kinachotupa tu ahueni, kinachotupa tu morali ni kwamba hatuogopi kwa sababu tunacheza na Yanga, ila tunakwenda kwa sababu tunacheza na timu iliyopo kwenye ligi. Ndio kitu ambacho tunajiweka kwamba lazima tucheze nayo, na wachezaji kwamba wengi ambao wanacheza wamecheza, wamekutana mara kwa mara, lakini tumejua kwamba ni mechi ngumu na tutapambania.
Wakati mkifikiria mechi kuwa ngumu, pengine kwa hali ambayo mnapitia sasa hivi, kwa wakazi wa Mbeya wanasemaje? Maanake kuna timu mbili ambazo zipo mkiani hapo, ni Ken Gold pamoja na Tanzania Prison, ambayo hatujazoea Tanzania Prison ikiwa katika hali hii, michezo 14, pointi 11. Pengine hata mashabiki wa Tanzania Prison kutoka Mbeya wana hofu pengine uwezekano wa klabu hii kushuka daraja.
Na hofu na imani kwa washabiki wa Mbeya hawana, lakini wanakosa amani na furaha. Kitu ambacho wananchi wakazi wa Mbeya na mashabiki wetu ni kikosa furaha na amani kwa timu yao ambao wanaipenda, lakini hofu hawana kwa sababu wanajua na season haijafeli, kwa sababu raundi ya kwanza ndio inaisha, na ukiangalia mtu wa nafasi ya 8 ya 7 anaweza na pointi 17, 18, ametuzidi takriban ya pointi kama 7 hivi, kwa ambazo raundi ya pili inapoanza kuzipata na kuzifikia inawezekana. Kwa hiyo inawezekana aliyefanya vibaya raundi ya kwanza, raundi ya pili afanya vizuri. Inawezekana aliyefanya vizuri raundi ya kwanza na kweli afanya vibaya. Japo hatuendi huko, tunajiangalia sisi kwamba tumefanya nini. Kwa kikubwa ni kwamba mashabiki wanaumia, lakini sisi pia tunaumia zaidi. Lakini niwaombe, niendelee kuomba sana mashabiki wetu kwamba waendelee kuwa pamoja na sisi. Kwa tunawaomba radhi kwa kutokea kwa raundi ya kwanza, lakini kwa tunavyoelekea raundi ya pili hadi mechi ya kesho, tunaamini kwamba tunaweza kuingiza baadhi ya watu, lakini tuweze kupata timu nzuri ambayo itaweza kukopi na waliopo.
kufanya vizuri zaidi.
Lakini katibu, wakati unazungumza hayo, ni kama Tanzania Prison ni kama mmeamua kusaga sumu karibia na watoto. Wakati wote mtoto anaweza kairamba ile sumu akapata madhara makubwa, au kuweka kisu kwenye shingo, kwa sababu inasemekana kocha tayari Mbwana Makata ameachana naye.
Rudia.
Mnaonekana kama Tanzania Prison ni kama mnatengeneza sumu au mnaweka sumu karibia na watoto au kuweka kisu karibia na shingo, kwa sababu kocha Mbwana Makata inaonekana mmeachana naye.
Ukiweka sumu karibu na watoto manake itakudhuru wewe, kwa sababu watoto wataenda kuzika, unaweza ukashika sehemu nyingine na wewe ikakugusa ukafa pamoja na wewe, ikakupoteza kabisa. Kwa ukiweka kisu kwenye shingo unaweza ukashangaa umesinzia, lakini wewe kushtuka kikakuumiza mwenyewe ukafa. Kwa vitu vyote hivyo sisi kwetu havipo, hakuna sumu wala hakuna kisu, kwa sababu tunajua madhara yake. Ukiangalia timu yenyewe ni timu ya kitaasisi ambayo inajua madhara ya kucheza na sumu na madhara ya kucheza na sumu. Kwa ni vitu ambavyo tumekuwa training tunavijua, lakini kikubwa ni kwamba mwalimu Mbwana Makata yuko na klabu, bado tuko naye klabu na bado ni mwalimu wa timu ya Tanzania Prison mpaka pale ambapo itafikia vinginevyo, lakini leo hii inapoongea mwalimu yuko na timu, bado ni mwalimu wa Tanzania Prison.
Mbona taarifa ambayo tumezipata ni kwamba mwalimu ameondoka na timu ipo chini ya kocha msaidizi Kazumba.
Sijakusikia?
Tumesikia taarifa ya kwamba kocha wa Tanzania Prison Mbwana Makata tayari ameachia ngazi na kocha ipo chini ya kocha msaidizi.
Kocha msaidizi Kazumba.
Ndio.
Kuongea mpaka wewe mpaka hivi leo ni kwamba mwalimu Kazumba yuko Mbeya na timu ambao na wachezaji ambao wamebaki kwa ajili ya kuweka fitness, lakini ukisema amesafiri na timu Kazumba ndio maana nashangaa kwamba klabu Kazumba tumemwacha Mbeya. Ukiniambia mwalimu Kazumba safiri na timu ndakuwa na kushangaa kwamba taarifa mwandishi wa habari unatoa taarifa wapi kwamba tumemwacha kwa ajili ya kufanya mazoezi na wachezaji waliobaki. Ukiangalia tuna mechi moja Dar es Salaam dhidi ya Yanga, then baada hapo tuna mechi tarehe 26 dhidi ya Pamba. Kwa tusingeweza kusafiri na wachezaji wote, kuna wachezaji wengine bidi tuache Mbeya chini ya usimamizi wa mwalimu. Kwa mwalimu Shabani Kazumba yuko Mbeya, lakini Dar es Salaam yuko na walimu wengine.
Walimu wengine ni pamoja na Mbwana Makata.
Sio pamoja na Mbwana Makata. Mwalimu Mbwana Makata ni mwalimu mkuu wa timu ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo maana yake ndio mwenye jukumu la kuwa na timu.
Kwa hiyo taarifa katibu ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii lakini na penyenye penyenye ni kwamba uongozi wa Tanzania Prison ulikuwa na kikao naye juu ya kuvunja naye mkataba. Haijafikiwa huko.
Na nimekwambia wazi kuanzia juzi nimekuwa nikiwaambia kwamba taarifa za klabu zinatolewa na engo tatu. Engo ya kwanza ni ofisi ya katibu ambayo nitasimamia mimi, lakini wakati mwingine nitadelegate power kwa afisa habari, lakini baada ya hapo tunaweza kutoa taarifa kwenye peji zetu. Lakini katika sehemu zote hizo tatu hakuna sehemu yoyote ambayo mmeiona Tanzania Prison nikiongelea kwamba mwalimu Mbwana Makata ameachana na klabu. Zaidi zaidi ni kwenu waandishi wa habari ambao kwenye peji zenu mmeweza kuziweka habari ambazo sio za klabu. Hata mimi mwenyewe nimeshangaa kwamba mmezitoa wapi. Ni kitu ambacho sio cha kitaasisi wala cha klabu. Na mwalimu Makata hata kesho kutwa kwenye mechi tutakuwa wote na mimi nitakuwepo kwenye mechi. Kwa muda mwingine mkanipa maswali akaniuliza mwalimu, mbona hatumuoni mwalimu yuko wapi? Nitajibu hapo hapo kwa uwanja. Lakini mpaka leo nakwambia kama CEO wa klabu ya Tanzania Prisons nakwambia kwamba mwalimu Mbwana Makata ndio head coach wa timu ya Tanzania Prisons.
Yote katika yote, mnaenda kukutana na Yanga sasa ambayo imetoka kushinda goli 3-2 dhidi ya Mashujaa. Nyie akiwatishi kile ambacho kimefanyika, hasa Dube ambaye alikuwa anaonekana afungi kafunga. Sema Yanga ambao wameonekana kuwa wa moto sana katika michezo kadhaa iliyopita.
Hello? Hello? Naam.
Kwa upande wenu kama Tanzania Prison haiwatishi Yanga hii? Cheza na Mashujaa imefunga magoli 3 na Dube ambaye alikuwa anaonekana ni butu kaibuka kuwa kwa maana man of the match, lakini hat-trick haiwatishi kuelekea katika mchezo wenu.
Hiyo ni ya klabu, hiyo ni ya klabu ya Yanga, sio ya kwetu. Ya sisi tunachoangalia ni kwenda kucheza na Yanga, haijalishi yuko fiti, yukoje, amefunga, hajafunga, ka draw, lakini target yetu ni kwenda kucheza na Yanga. Kwa sisi tuna kwanza ni kumheshimu mpinzani tu, kwamba unaweza kucheza na mpinzani gani, lazima tumheshimu, ndio kikubwa kwetu. Kwa kututisha haiwezi kututisha, lakini inatuhatarisha kwamba mnaenda kucheza na mpinzani ambaye yupo kwenye ligi, lazima tumpe heshima yake.
Lakini katibu, kuna wakati ambapo mlishawahi kuweka pesa nzuri na kubwa ili Tanzania Prison ikaibuka na ushindi katika michezo hiyo mikubwa, Simba na Yanga. Vipi safari hii kuna mzigo ambao mmeweka kwa ajili ya motisha zaidi ya wachezaji? Najua utaratibu upo, lakini zaidi ya ule ambao tumezoea.
Katibu Ajabu Kifukwe, Tanzania Prison ilikuwa na utaratibu ambao mlikuwa mnatoa motisha ya kiasi cha pesa. Utakumbuka mlishawahi kutoa milioni 30 endapo kama Tanzania Prison wakifunga Yanga, Simba pia mkafanya hivyo hivyo. Pengine kuelekea katika mchezo huo kuna dau lolote ambalo mmeliweka mezani?
Sisi hatuna mwenye timu ambaye ni kamishina jenerali Afande Jeremia Katungu, yeye kikubwa ni kwamba ameweka motisha kwa klabu kwamba kile inapopata ushindi basi wachezaji wanapata bonus. Hiyo ni kwa klabu zote, lakini hatujaweka kwamba kwa mechi ya Yanga wala Simba, lakini tumeweka kwa klabu zote pale unapopata ushindi basi kuna bonus. Ni kitu ambacho mwenye timu amefanya hivyo. Kwa hiyo sisi kuelekea mechi ya kesho kutwa hatuna bonus yoyote kwamba lazima tumfunge fulani kwa milioni kadhaa au kumfunga fulani milioni kadhaa. Kilichopo ni kwamba kila mechi ya ushindi kuna bonus kwa wachezaji na benchi la ufundi.
Kwa hiyo hata utaratibu ambao mlikuwa mnafanya kipindi kile ni kwamba ni kwa sababu ya mtu aliweka pesa, lakini nyie hamkuona kama ilikuwa na manufaa.
Kipindi kipi sijakijua ni kipindi kipi, lakini mimi nikiweke wazi tu kwamba kilichopo kwenye klabu ni bonus, kwamba mkipata ushindi ni si utaratibu wa klabu nyingi. Ukipata ushindi kwa ajili ya mechi fulani lazima upate, kuna bonus fulani kwa wachezaji na benchi ya ufundi, hiyo ambacho kinawapa wachezaji kujituma zaidi na benchi ya ufundi kujituma zaidi kwa ajili ya kutafuta matokeo. Lakini kwamba tunaweka kwa ajili ya mechi moja kiasi fulani, tunaichukulia kwamba kila klabu ipo kwenye ushindani, kwa lazima tuweke bonus kwa kila mechi.
Yote katika yote, sasa dirisha dogo la usajili limeshafika na Tanzania Prison ipo mkiani, karibia na mwisho kabisa, iko katika sehemu ya hatari mbaya.
Naam.
Pengine nini mipango yenu hasa kuongezea wachezaji wa kazi ili kutoka kujinusuru katika mazingira hayo?
Hello?
Naam, unanisikia? Halo?
Hello?
Nakusikia. Ajili katibu, likoje kwa upande wa Tanzania Prison? Mko mkiani, mtaenda kupambana namna gani angalau Tanzania Prison irudi kwenye nafasi zake ambazo zinajulikana kwa muda mrefu?
Hilo ndo gumu, hilo ndo kubwa kwetu ambalo tutaenda kulifanyia kazi. Ukiangalia kipindi hiki ambacho ligi inaenda kumalizika, tunamaliza mechi ya kesho kutwa ya mwisho, lakini tayari tuna ripoti ya mwalimu mezani. Kwa kikubwa ni sisi benchi la ufundi, ofisi ya katibu na bodi ya Tanzania Prisons kwa ajili ya kuipitia ligi ya ripoti ya mwalimu kwamba wapi tuongeze na wapi tupunguze. Lakini kikubwa ni kwamba maingizo mengi tunaenda kuongeza nafasi ya striking force. Ukiangalia magoli tuliofunga na tuliofungwa, basi tuliofungwa ni mengi kuliko tuliofunga. Kwa ina maana kwamba eneo la ushambuliaji bado kwetu ni kilio, japo ni kilio kwa timu nyingi, lakini sisi kama klabu tumechukulia kwamba kwetu ni kilio zaidi. Kwa hiyo tunaenda kuongeza nafasi hiyo tuweze kupata watu ambao waenda kuongeza kiu kwa ajili ya ushindani. Ukiangalia dirisha dogo, lengo lake sio kuongeza mtu tu, lakini lengo lake ni kuongeza pale penye mianya. Lengo letu ni kuongeza sehemu ambayo mwalimu ametarget sana eneo la ushambuliaji ambalo ndio kubwa zaidi kwetu, tuweze kupata wachezaji wa kusaidia kwa ajili ya kufunga ili kuweza kuibuka na ushindi. Lakini nafasi nyingine ni attacking midfielder ambayo tumeona kwamba kunawezekana shida namna gani ya viungo wa kuwalisha watu wa mbele waweze kufunga. Kwa hiyo maeneo ambayo tutaenda kuongeza sana kwa upande wetu. Na kitu kingine ambacho kikukumba sana msimu huu, wachezaji wetu ambao wengi ilikuwa ni first 11, wengi walipata majeruhi. Ukiangalia Nurdin Chona amepata majeruhi ya muda mrefu, anacheza leo kesho hachezi, lakini Jumanne Fadhili alianza kutumikia mechi 5 kadi kwa akicheza kwa muda mrefu, lakini Samson Mbangula majeruhi mpaka sasa hachezi, Jeremia Juma, wale wote ambao tuliwazoea kwamba this is the season, basi wengi walipata majeruhi. Kwa ni kitu ambacho kilituathiri sana msimu huu, lakini kwenye raundi ya pili basi tunaenda kutengeneza timu ambayo itaweza ushindani zaidi kama ilivyokuwa mwanzo.
Wakati mnatengeneza, lakini watu wanaendelea kubomoa hapo. Tumemwona Zabona Mayombya akielekea pale Pamba, na mmemruhusu au mlizidiwa kete na Pamba?
Bado tunatambua Zabona bado still ni mchezaji wa Tanzania Prisons, lakini pale ambapo pande mbili zitafikia mwafaka basi inaweza kuwa ni fursa. Ukiangalia wachezaji wa Tanzania wanazunguka leo, Zabona Mayombe anaweza akaondoka Prison akaenda sehemu nyingine, basi na nyinyi mkipata hiyo pesa mnaweza mkachukua wachezaji mwingine sehemu nyingine akaja kusaidia kwenye club. Ukiangalia wachezaji wa ligi kuu, wachezaji wa Tanzania kama wanazunguka, unaweza kumuona KMC, kesho kumuona na Namungo, kesho kutwa kumuona Prison, kesho kutwa kumuona timu nyingine. Wanazunguka ni mule mule, kwamba lakini unashangaa huko wachezi, akaenda sehemu nyingine akakupa kitu ambacho ni kizuri zaidi akafanikiwa.
Kwa hiyo Pamba wamemtangaza wakati Tanzania Prison hamjakubaliana naye na yeye mko naye na mkataba.
Sijajua kama amemtangaza, lakini nachojua kwamba Zabona Mayombe ni mchezaji wa Tanzania Prison, lakini baada alikuwa na changamoto ya kifamilia ambayo alienda kuitatua nyumbani kwake. Ukiangalia binadamu pamoja na mchezaji anapitia changamoto zingine za kifamilia na za kijamii. Aliomba ruhusa kwa ajili ya kwenda kutatua changamoto zake za kifamilia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Tunajua bado ipo kwenye shida zake, lakini pale itapotokea swala la timu nyingine kuungana na Tanzania Prison kuongea, ni rafiki tu kufanya biashara ambazo mkifikia mwafaka basi pande zote mbili zinaridhika.
Bila shaka katibu, mtaenda kuvunja ule mwiko ambao mliuvunja msimu uliopita wa kuwaleta wachezaji kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka.
Bado tuna wachezaji wa ndani, wa nje bado hatujaweka kwenye target na kwenye kikao bado hatujaongelea hiyo. Kwa bado tuna wachezaji wa ndani ambao bado tunataka tuwape jicho la karibu sasa, kwamba bado tunaamini, lakini pale inapotokea wachezaji wa nje kwa umuhimu na kwa manufaa ya klabu basi pia tutawatangazia, lakini kwa saizi bado tupo kwenye wachezaji wa ndani ambao tunaona kwamba tukiwapata wale sahihi wanaweza kutusaidia pia.
Wakati tunamalizia, Yanga tayari wameshajiandikia pointi 3 mkononi, unawaambia nini?